Unazungumziaje hili swala ambalo Yanga amekuwa kama ni utamaduni wao sana kurudisha kwa jamii?
Ni jambo kubwa sana na wewe mwenyewe unaona jinsi Yanga ilivyoanza kufanya hivi na mafanikio yake yanakuja. Kitu chochote ambacho unakifanya cha kurudisha kwa jamii, kuna kitu Mwenyezi Mungu anakuwekea kwa ajili ya zawadi pia. Kwa hiyo klabu itaendelea kufanya vizuri ikiwa na moyo kama huu na inafanya kama hivi. Kwa hiyo kuna point itafika, hamna mtu ataamini, yani iko hivyo.
Okay, sawa. Lakini pia unaona mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi sana. Pia hii inaonyesha ni ishara gani ambayo ni klabu ambayo ina wanachama wengi lakini wenye mapenzi na klabu yao, na wewe ikiwemo ni mmoja ya watu ambao wamejitokeza hapa. Tunatambua pia kesho Yanga kutakuwa na mchezo wa utangulizi pale kwa Mkapa ambapo watakipiga na viongozi wa Yanga. Na wewe kama msanii tutegemea vipi kuona uwanjani kesho?
Mimi naupiga mwingi sana na kesho mtaona yani. Mara nyingi mimi nikiwaga uwanjani watu wanajiuliza huyu mwamba ucheze mpira au uimbe, umenielewa? Kwa hiyo kesho watu wataona, tutapiga mwingi tu kwa sababu tunacheza Bongo Flava ambao ni Yanga na Bongo Movie ambao ni Yanga pia. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Okay, labda wewe unacheza namba ngapi unapokuwa uwanjani?
Mimi natumia mguu wa kushoto na duniani ni watu wachache sana ambao wanatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo ambao natumia mguu wa kushoto, lakini pia natumia mguu shilingi ngapi? 12,500. Kwa hiyo asilimia 35. Sawa. Nani? Haya. Umeona? Kwa hiyo mimi na mguu wa kushoto mara nyingi tunacheza, zamani ilikuwa unacheza namba 11, lakini siku hizi makocha wengi watu wanaotumia miguu ya kushoto wanaweka namba 7 kwa ajili ya kuingia nazo. Kwa hiyo mimi timu yoyote ambayo huwa anachezea wanapenda kuniweka namba 11 au namba 7. Kwa hiyo kesho wataniona na nakuaga kama loose ambaye sina namba maalum pale mbele, kokote naenda kwa sababu nauchezea sana mpira na kesho watu wataona burudani. Hicho ndo kitu kikubwa.
Viongozi wa Yanga wametamba sana kwamba hawezi kufungwa na wasanii. Tumemsikia engineer, lakini pia Haji Manara amesema kwamba yeye atakakutana kabisa Sure Boy pale katikati jinsi anavyocheza, kwa nini hataki hasajiliwi? Wewe unalizungumziaje?
Wakubwa mara nyingi hatupendi kuwaaibisha na sisi tunaipenda Yanga. Kwa hiyo sitopenda kumwaibisha mtu kama Bumbuli au watu wengine, umenielewa? Lakini mimi nitafanya tu mambo yangu ili mradi tushinde, basi tujiwekee hiyo heshima. Lakini wakitaka mambo hayo tutawaaibisha sana kwa sababu kwenye ball control mzee niko vizuri sana.
Okay, sawa. Turudi sasa kwenye timu ambayo ndio timu yenu wenyewe ambayo inafanya mtambe wananchi, Yanga Sports Club ambayo sasa hivi bado inaongoza ligi, na kesho pia ndo mchezo ambao muhimu ambao nadhani utakuwa unasubiriwa na mashabiki wengi. Kesho anapata alama tatu dhidi ya KMC. Yanga ambayo sasa hivi imeendelea kujizolea sifa kutokana na kikosi chake kuwa kipana, akiwepo mwingine asipokuwepo basi matokeo yamekuwa yanapatikana kwa hali yoyote. Lakini pia kubwa ni Fiston Mayele, mmoja mchezaji ambaye anaimbwa sana nchini. Tumeona jinsi gani ambavyo mashabiki na watu wakampenda, si hata kama si shabiki wa Yanga lakini umeonekana akiwa anapendwa sana. Kwako unakizungumzia kikosi cha Yanga, lakini pia tukimzungumzia Fiston Kalala Mayele.
Kikosi cha Yanga kwanza, Mungu mkubwa sana. Yaani tumejipanga vizuri. Kama ilivyo mwaka jana, unajua tumeteseka miaka mingi sana, lakini ukiangalia sasa hivi mwenyewe umeona kila kikosi ambacho kinapangwa kinacheza vizuri. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa mzuri lakini mgumu pia, kwa sababu KMC ni timu nzuri pia, ni vijana ambao wanahitaji kufikia malengo. Yanga tayari tushawahi kufikia malengo, kwa hiyo hawataki kupoteza malengo yao Yanga, lakini KMC pia wanataka kufikia malengo. So mchezo utakuwa mkubwa, utakuwa mzuri, ukiachana na huu wa kwetu sisi, kwa sababu utakuwa wa kuvutia, lakini huo wa ambao ndo special utakuwa mgumu na utakuwa mzuri, lakini mwisho wa siku Yanga watafanya vizuri. Na Mayele, unajua mchezaji yoyote ambaye anasemwa sana na yuko on point, umenielewa, siku zote anakuwa anashangaza, alafu tayari nyota yake inakuwa imeshawaka na Mwenyezi Mungu anamwangalia kutokana na yeye anavyofanya. Kwa hiyo chochote atakachokifanya yupo na Mungu, yuko na malaika, yuko na mashabiki. Kwa hiyo kesho naamini atafanya pia vizuri, lazima atupie. Mchezo utakuwa mzuri na yeye atafanya vizuri pia.
Okay, sawa. Lakini pia watani zenu wamesafiri leo kuelekea Benin. Neno moja kwa watani, wanakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas na wanaongoza kundi.
Mimi na elimu ya mpira wa miguu. Ndoto yangu ya mara ya kwanza ilikuwa ni mpira wa miguu kabla ya muziki, kwa sababu mpira ni wa baba yangu, muziki ni wa mama yangu. Kwa hiyo na uelewa wa mpira. Ni shabiki wa Yanga, lakini inapofikia mataifa basi tuwasupport Simba. Mimi nawatakia tu kila la kheri, wafanye vizuri basi. Hicho ndio ambacho naweza kusema.
Bana, asante sana.
Nashukuru sana.